Asante studio.
Sio kazi.
Asante studio. Namwona Elizabeth amebebeshwa chungu. Nimeambiwa kina unga ndani Wanyaturu mna mambo nyie. Wapatie microphone. Kwa nini amebebeshwa iko chungu? Baada tu ni wanaita kibuyu. Haya, baba atasema baada ya baba kumaliza kuelezea kibuyu kile, basi mama askofu ana zawadi ya kusema. Kwa maana hiyo mama askofu pia atasema zawadi yake, alafu tutamaliza. Wakati huo wageni waalikwa tujiandae. Karibu baba.
Kwanza kile sio kibuyu, ile inaitwa dahwa.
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 Bibi harusi yeyote kwetu lazima apewe hiyo kama neno la kinabii kwamba ndoa yao haitapungukiwa chakula.
Wow.
Na itakuwa ya baraka na mafanikio maisha yao yote.
Wow, bahwa.
Dahwa.
Dahwa.
Ehe.
Wow.
Na baada ya kutolewa ule ungo utakuwa mali ya familia ya Bwango wa kale, na inatakiwa wakabidhiwe wakaiandae ili tukatoe zawadi tena sehemu nyingine. Baada ya kutoka hapa inatakiwa ikabidhiwe kwao kwa ajili ya maandalizi mengine. Pili, tumetoa zawadi kwenye siku mbili zilizotangulia huko nyuma.
Asante.
Tulikuwa na kitu kinaitwa kitchen party, tulikuwa na send off, tumetoa zawadi za kutosha. Lakini leo nataka nimuhakikishie Ima, na nimesema hivi mara kadhaa, watoto wa kike kwenye jamii za Kiafrika hawana urithi, lakini watoto wa kwangu mimi wana urithi. Kwa hiyo Eliza ana urithi nyumbani kwangu, ana urithi kama ambavyo nilisema. Na Ima, sasa utatembea nyuma ya mke wako, usitembee kwa Waha. Sasa wewe ni Mnyaturu, kwa hiyo una urithi kwa Wanyaturu.
Imeisha hiyo.